Jinsi biashara ya sehemu za mwili inavyofanya ukeketaji, female genital mutilation, kuwa changamoto kubwa kuikabili. Uchunguzi wa kina uliofanywa katika mikoa ya Mara, hususan maeneo ya Butiama, Musoma Mjini, Tarime na Serengeti, umeibua ukweli wa kushtua kuhusu biashara ya siri ya viungo vya miili ya wanawake vinavyokatwa wakati wa ukeketaji wa kina mama, Female Genital Mutilation, FGM. Uchunguzi huu unaonyesha kuwa pamoja na kuwa ukeketaji ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na tishio kwa afya ya wasichana, kuwepo kwa biashara ya viungo hivyo kumeufanya ukeketaji kuwa mgumu zaidi kukomesha. Imebainika kuwa baadhi ya watu wanaojihusisha na ukeketaji, wanaofahamika kama ngariba, hawachukulii tena tendo hilo kama desturi ya kijamii pekee, bali pia kama fursa ya kiuchumi. Viungo vya miili vinavyokatwa badala ya kutupwa huuzwa kwa siri kwa watu wanaoamini vinaweza kuleta bahati au mafanikio katika shughuli zao za kiuchumi. Mojawapo ya imani hizo ni miongoni mwa wavuvi wanaoamini kuwa kutumia viungo hivyo kwenye mashua au zana za uvuvi huongeza upatikanaji wa samaki. Waandishi wa uchunguzi huo walieleza kuwa waliweza kushuhudia mazungumzo ya moja kwa moja kuhusu bei na matumizi ya viungo hivyo, hali inayothibitisha kuwepo kwa soko la siri linaloendeleza ukeketaji licha ya marufuku ya kisheria. Hata hivyo, waandishi walijizuia kushiriki katika ununuzi huo kwa misingi ya maadili na sheria. Tanzania ina sheria mbalimbali zinazokataza ukeketaji na biashara ya viungo vya miili ya binadamu. Sheria ya mtoto ya mwaka 2019 pamoja na kanuni ya adhabu zinatambua ukeketaji kama kosa la jinai na kumlazimisha kila raia kutoa taarifa anapobaini au kuhisi kuwepo kwa uhalifu huo. Viongozi wa serikali za mitaa, wazazi, walezi na jamii kwa ujumla wana wajibu wa kulinda watoto dhidi ya vitendo hivi. Hata hivyo, utekelezaji wa sheria hizi umekuwa dhaifu katika baadhi ya maeneo. Sababu kubwa ni hofu ya kukabiliana na viongozi wa jadi, mila zilizokita mizizi kwa muda mrefu, pamoja na ukosefu wa rasilimali kwa vyombo vya dola. Wakati mwingine, jamii hushirikiana kuficha taarifa ili kulinda heshima ya ukoo au kabila, jambo linalowafanya waathirika kukosa haki. Wataalamu wa afya wanaonya kuwa madhara ya ukeketaji ni makubwa na ya kudumu. Wasichana wanaokeketwa hukumbwa na maumivu makali, kutokwa na damu nyingi, maambukizi, mshtuko wa mwili na hatari ya kupata magonjwa ya kuambukiza. Baadaye, madhara hayo huendelea kujitokeza wakati wa kujifungua, ndoa na hata katika afya ya akili. Msongo wa mawazo, hofu na kiwewa ni miongoni mwa athari za kisaikolojia zinazowakumba waathirika wengi. Licha ya hatari hizo, ukeketaji bado unaendelea kutokana na imani kuwa ni sharti la msichana kukubalika jamii au kuolewa. Katika baadhi ya jamii, ukeketaji huaminika kupunguza tamaa ya ngono kwa msichana na hivyo kumfanya awe mwaminifu katika ndoa. Aidha, wazazi wengine huamini kuwa ukeketaji huongeza thamani ya binti yao katika mahari, jambo linalochochea vitendo hivi kwa maslahi ya kiuchumi. Uchunguzi pia unaonyesha kuwa biashara ya viungo vya miili haifanyiki Mara pekee, bali kuna dalili za kuenea katika mikoa mingine kama Simiyu na Geita, huku shughuli hizo zikifanywa kwa siri kubwa. Wavuvi waliozungumza kwa masharti ya kutotajwa majina walisema kuwa kipindi cha mwisho wa mwaka ndicho kinachoshuhudia ongezeko la ukeketaji na biashara hiyo kutokana na shughuli nyingi za uvuvi. Baadhi ya wanaharakati wa kupinga ukeketaji wamesema wasichana hawana sauti wala mamlaka juu ya miili yao na mara nyingi hawajui kinachotokea kwa viungo vinavyokatwa. Wameitaka serikali kuchukua hatua kali zaidi, si tu dhidi ya ngariba, bali pia dhidi ya wanunuzi na wanaonufaika na biashara hiyo. Kwa upande wake, serikali kupitia baadhi ya maafisa wa usalama imeeleza kuwa madai ya biashara ya viungo vya miili bado hayajathibitishwa rasmi, ingawa imekiri kuwa ukeketaji bado ni changamoto inayohitaji juhudi za pamoja.
Maafisa hao wameahidi kuimarisha uchunguzi na kushirikiana na wadau wa kijamii ili kukomesha vitendo hivyo. Kwa ujumla, uchunguzi huu unaonyesha kuwa ukeketaji hauendelei kwa sababu ya mila pekee, bali pia kwa sababu ya maslahi ya kiuchumi yanayojificha nyuma yake. Ili kuukomesha, kunahitajika utekelezaji mthabiti wa sheria, elimu kwa jamii, ulinzi wa waathirika na kuvunjika kabisa kwa mtandao wa biashara ya viungo vya miili inayonufaika na mateso ya wasichana.